Lakini pia tupo na mashabiki wa kikosi cha Simba ambao leo wameweza kupata matokeo ya ushindi. Labda kwa majina unaitwa nani?
Bana, naitwa Manshua.
Umeiona timu yako leo imeweza kupata matokeo ya ushindi, labda unazungumziaje?
Bana, nimeona Simba imeweza kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Namungo na nimefurahi sana, timu yangu imenifurahisha sana sana sana. Morrison amecheza vizuri sana, nimefurahi.
Labda unaiona Simba kufanya vizuri katika mashindano ya ligi pamoja na mashindano mbalimbali ambayo anakwenda kushiriki huko mbele?
Hii ni Simba ya mambele, so ya hapa Tanzania tu. Kwa hiyo tuna uhakika na tunachokifanya. Kwa hiyo Simba nadhani itafika mbali sana.
Okay, poa. Lakini pia nipo na shabiki mwingine. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Christian, ni mshabiki wa Yanga.
Ni mshabiki wa timu gani? Mshabiki wa Yanga. Labda leo ulikuwa ukitazama mchezo wa Simba, labda umeiona vipi wapinzani wako au umeona vipi wapinzani wako Simba Sports Club?
Kifupi mimi napenda changamoto katika ligi yetu ya Tanzania.
Yeah.
Ya vizuri, mimi napenda kupongeza upande wa timu ya Simba, imejitahidi na ina kikosi kipana sana. Ndio maana
Labda katika mchezo wa leo nani umeona yes, kama tungempata nyie, yani mngewapata nyie, mchezaji ingekuwa bora sana.
naweza nikasema hivi, so yes, alikuwepo ni Bernard Morrison.
Nani?
Naweza nikasema tulishindwa kumtumia vizuri, ila sasa kafika kwenye kikosi ambacho anaweza kukitumikia vizuri.
Kwa hiyo unasemaje sasa, matarajio yako ni yapi katika timu yako ya Yanga Afrika?
Mimi kitu ninachotarajia ni kuwa na challenge kwenye ligi yetu.
Okay, shukrani.
Sawa.
Fanya interview kwanza. Kali kamwe.
Ali, mimi ni shabiki wako.
Kali. Kali. Bro.
Sogeni basi na nyie.
Bwana mwibie picha huko muone. Kali kamwe. Nataka tuzungumze kidogo. Naitwa Robert, yes, naitwa Robert Martin kutoka Shine Radio. Kubwa zaidi ambayo nataka tuguse katika mchezo siku ya leo, lakini pia kwa timu zote mbili hizi, hawa ndio wawakilishi wetu katika mashindano ya kimataifa. Kama mchambuzi wa soka, unadhani pengine wanaweza wakatuwakilisha vyema katika mashindano ya kimataifa? Lakini pia tuanze katika mchezo siku ya leo, Namungo alifeli wapi mpaka walifungwa goli 2-0?
Ukiangalia wapi Namungo alifeli, unajua hii mechi inakuwa na maandalizi mengi. Hapakuwa na muda wa kutosha pengine wa maandalizi wa kuja kwenye mchezo huu. Ndio ukifuatilia vizuri leo hata mashabiki wa Simba japokuwa timu yao imeshinda, lakini hawajapata ile burudani ambayo Simba amekuwa akionyesha, ile flowing football ambayo Simba amekuwa nayo hawajaionyesha. Namungo pia kutoka mchezo wa Azam Festival dhidi ya Azam leo ni kama wamedrop performance yao. Kwa hiyo nakuonyesha timu zote mbili hazikuwa na maandalizi ya kutosha au maandalizi mazuri ya kwenye mchezo huu. Pekee ambacho kimeonekana leo kimeutofautisha mchezo huu ni ubora tu wa wachezaji ambao Simba yuko nayo compare na wachezaji ambao wako nao Namungo. Unaona mtu kama Bernard Morrison, quality yake binafsi imeweza kuwasaidia Simba kuamua matokeo.
Yes.
Jonas Mkude quality yake binafsi imewasaidia Simba kumiliki mchezo, lakini hujaona pattern ya timu nzima ikicheza kwa maana ya Simba kudominate game au Namungo kucheza kwa maana ya kuweza kucompete kwa hapo pinzani Simba. Haikuwa mechi imehusisha sana mambo ya kiufundi, ilikuwa ni mechi ambayo imehusisha zaidi ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Katika sajili hizi ambazo umefanya timu zote mbili, unadhani zinaweza kubadilisha mabadiliko katika vikosi vyao tofauti na msimu uliopita, tukianza na Namungo pamoja na Simba?
Namungo unajua ukiangalia usajili waliofanya, of course kwa sababu wamekuwa bora sana msimu uliopita kiasi cha kusahaulisha watu kwamba ule ulikuwa msimu wao wa kwanza wa ligi na huu ndio msimu wao wa pili wanakwenda kwenye ligi.
Yes.
Target kubwa ya Namungo msimu uliopita ilikuwa ni kusalia ligi kuu, lakini kwa ubora waliokuwa nao, kwa mipango waliokuwa nayo, wameweza kuachieve kitu kikubwa zaidi, kwa maana kumaliza kwenye top 4 na kupata nafasi ya kuchallenge michuano ya kimataifa. Sasa ukiangalia eneo usajili waliofanya, si ule usajili ambao unasema at least wanaweza kwenda kusumbua kwa michuano ya kimataifa. Ni aina ya usajili ambao unakwenda kuwaimarisha zaidi kwenye ligi ya ndani. Lakini kwa Simba ni tofauti. Simba ukiangalia vision ya viongozi wao haizungumzi tena kuhusu michuano ya ndani. Ili ingawa jamii inayozungumza hapa, Simba amechukua ni mara ya 4 mfululizo. Ili kombe la ligi tunalizungumza, Simba amechukua mara 3 mfululizo.
Kwa Simba hawana sababu ya kujiandaa na michuano ya ndani, wana sababu ya kuweka nguvu yao kujiandaa kwa michuano ya kimataifa ambayo wamekuwa hawafanyi vizuri. Sasa ukiangalia usajili wanaofanya ni usajili mzuri, unaweza kusema, kwa sababu ni wachezaji ambao huhitaji kwenda YouTube kuwatafuta. Joash Onyango ni status yake ni national team player wa Kenya. Anacheza michuano ya Kenya, amecheza mpaka kwenye AFCON, ubora wake unaonekana. Chris Mugalu ametoka Kongo, mchezaji mzuri sana ambaye ubora wake pia unaonekana. Unasikia walimu wakubwa kama kina Michu wamepongeza Simba kwa usajili waliofanya kwa Chris Mugalu. Unaangalia quality ya Bernard Morrison, unaangalia ubora wa Larry Bwalya, unaona Simba wameongeza quality nzuri kwenye timu yao ambayo sasa inakugea at least matamanio kwamba wanaweza kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Japo watu wengi wanashindwa kuelewa michuano ya kimataifa ili ufanye bora haihusishi tu kuwa na timu nzuri kwenye kiwanja. Inahusisha pia kuwa na maandalizi mazuri nje ya kiwanja. Timu zetu nyingi mara nyingi zimekuwa zikifeli michuano ya kimataifa hasa kwenye masuala ya maandalizi. Asilimia kubwa viongozi huwa wanafikiria namna ya kuisafirisha timu, wapi ikafikie, wapi ikae, na wanaacha kufikiria maandalizi ya kiufundi. Kwa hiyo kwa Simba kadri unavyozidi kwenda mbele, investment ambayo wameifanya, fedha ambayo inaingizwa kwenye uendeshaji wa timu na kikosi walichokuwa nacho, at least kama walifika robo finali ambayo tunasema ilikuwa ni kama bahati nasibu, this time wanaweza kufika hata pale wakiwa na mipango mizuri. Kwa hiyo ni usajili mzuri Simba wameufanya kuelekea michuano ya kimataifa, lakini kwa Namungo still unaona watengeneza utawala wao kwenye soka la ndani.
Katika kikosi cha Simba tumeona kuna baadhi ya maingizo mapya, mfano utazungumzia mtu kama Mugalu ambaye umemtaja, lakini pia kina Larry Bwalya. Kuna competition kubwa sana. Larry Bwalya kuna Chama, lakini Meddie Kagere kuna Mugalu. Labda nafasi za wachezaji tumeona pia Meddie Kagere ameshindwa kuclick katika mfumo wa Sven. Labda unaona vipi ama ni changamoto gani ambayo anakwenda kukutana nayo?
Yaani changamoto ya kuwa na wachezaji wengi bora kwenye kikosi cha Simba ndiyo faida ya benchi la ufundi na ndiyo faida pia ya mashabiki wa Simba. Kuwa na kikosi kipana ambacho hakihusishi ubora hakuna faida yoyote. Bora ubakie na wachezaji 23 ambao ubora wao unapishana, kwa wachezaji 30 ambao ubora wao kutofautiana kwa ukubwa sana. Ukiangalia Simba leo ameanza John Bocco kwenye safu ya ushambuliaji, kwenye benchi amekaa Meddie Kagere na Chris Mugalu hakuja kabisa hapa. Kwa hiyo nakuonyesha quality yao kwenye eneo la ushambuliaji ni kubwa sana. Namzungumza Bernard Morrison ambaye leo ameonyesha ubora wake na ameweza kuwasaulisha washabiki wa Simba kwamba mchezo uliopita mwezi mmoja nyuma kati ya Simba na Namungo hawa hawa mchezaji bora alikuwa Luis Miquissone ambaye ametumia muda mwingi akiwa nje kabisa. Kwa hiyo nakuonyesha kuna ubora kwenye kikosi cha Simba. Na hii competition unayozungumzia ndio inakwenda kuzalisha matokeo chanya kwenye timu. Kila timu duniani inapenda kuwa na wachezaji wengi ambao wanavutana kwenye ubora. Kivutana kwenye ubora, mna rise performance zenu, mna rise standard zenu, ambayo inakuwa na faida pia kwa benchi la ufundi kwenye kuchagua nani aanze na nani akae benchi.
Sasa tumeona weekend ijayo ligi inakwenda kuanza, lakini timu zimeendelea kujifua. Tunaona kuna Gwambi na maingizo mapya, EF wamepanda, na kuna timu kama ya Dodoma wanafanya usajili mzuri. Labda unaiona wapi ligi yetu ya Tanzania hususan katika timu hizi ambazo zimepanda, lakini pia na wale ambao walikuwepo katika msimu ujao?
Ujumbe ambao aliuleta Namungo na Polisi Tanzania msimu uliopita kuona walipanda na kuja kufanya vizuri ni ujumbe tosha kwamba kwa timu ambazo zipo ligi kuu ambazo zinaishi kwa mazoea, kama ambao walikuwa wanaishi Ndanda kwenye ligi kwa mazoea, walikuwa wanaishi Lipuli kwenye ligi kwa mazoea, ujumbe ambao wanakuja nao safari hii Gwambina, Ihefu, Dodoma ni ujumbe ambao inabidi ujipange kweli kweli, kwa sababu unaangalia Dodoma wanakwenda kucompete mchezaji sokoni na Mtibwa Sugar, wanakwenda kucompete mchezaji sokoni labda na Tanzania Prison.
Yes.
Hiyo ni ishara kwamba budget uliokuja nayo kwenye msimu ni nzuri, na tunasemea ili ufanye vizuri kwenye ligi lazima uwe na mzigo wa kutosha uweze kusupport timu yako ifanye vizuri. Kwa hiyo ukiangalia Dodoma wana fedha nzuri ya kuendesha timu yao, Ihefu wana fedha nzuri, hivyo hivyo kwa Gwambina. Kwa hiyo si aina ya timu ambazo kipindi cha nyuma timu zikipanda basi unategemea cha kwanza kitachosumbua ni uendeshaji, gharama za kuendesha timu. Lakini safari hii timu zinazopanda zinajimudu kwenye gharama za kuendesha timu. Kitu pekee kinachobakia ni ubora wao sawa kwenye kiwanja kucompete na hizi timu. Kwa hiyo ni ishara mbaya pengine kwa timu za ambazo zinaishi kwa mazoea kwenye ligi nilizokuambia kwamba wao watabakia tu, timu zinazopanda zitashuka.
Yes.
Hizi timu zinazopanda safari hii ni timu nzuri na zina uwezo pengine wa kufika juu. Unaona Namungo amepanda amefika nafasi ya 4. Polisi amepanda amefika nafasi ya 5. Kwa hiyo ni ishara kwamba hawa wanaopanda vile vile wanaweza kumaliza kwenye top 10 na hawa ambao tumewazoea kwenye ligi kama Mtibwa Sugar ambao wamestruggle msimu uliopita wakaweza kuteremka.
Sasa tukimalizia, unaliona wapi soka letu Tanzania? Tunapanda tunashuka?
Kuna vitu viwili hapa, kuna thamani alafu kuna ubora.
Yes.
Thamani ligi yetu inapanda, lakini kwenye ubora ndio tunapiga hatua kuelekea huko. Kwa thamani, kwa maana unaona sasa hivi viongozi wanaweza kuafford Usajili wachezaji wa milioni 200, milioni 150, mishahara inafika milioni 15, milioni 20. Timu ndogo zina afford kusajili milioni 10, 20. Kwa zamani timu ndogo zilikuwa zina afford kusajili wachezaji kwa milioni 7, 5, 6. Ukiona tumefika katika standard hiyo, that means value ya ligi yetu imeongezeka. Sasa hii value tunaibadilisha vipi kuwa ubora? Hii thamani tunayojivunia nayo kwenda kwenye ubora ndio tunasubiri, kwa sababu kama ligi yetu inaweza kupokea wachezaji kama kina Larry Bwalya, kina Bernard Morrison, kina Chris Mugalu, kina Carlinhos wanaingia kwenye ligi yetu, kina Tuisila Kisinda, ni ishara kwamba tunategemea thamani wanaokuja nayo ibadilishe sasa tuweze kupata ubora ambao utasaidia pia vijana wetu wa ndani kuweza kujifunza na kupata mwendelezo mzuri.